Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika kauli za hikma za Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi rahmatullah alayh, anasema: ana shakhsiyatun la ujidu al-intiqam walakin ujidu qawla hasbi Allah wa ni'mal wakil. Anasema ana shakhsiyatun la ujidu al-intiqam walakin ujidu qawla hasbi Allah wa ni'mal wakil. Na maana maneno haya kwamba mimi ana shakhsia ni aina ya mtu ambaye la ujidu al-intiqam, yani sijui, sina uhodari wa kulipiza kisasi, walakin ujidu qawla, lakini ni hodari kusema kauli hasbi Allah wa ni'mal wakil, namwachia Allah na yeye ni mbora wa kumwakilisha jambo lako kwa dhulma yote uliodhulumiwa. Mimi silipi kisasi, lakini Mwenyezi Mungu atanichukulia haki yangu. Baina wewe kulipa kisasi kwa jambo ulilofanyiwa na Mwenyezi Mungu kumwachilia yeye akupatie haki yako kwa yule mwenye kudhulumu, bila shaka Mwenyezi Mungu ni njia bora anayo ya kurejesha haki yako. Na kauli kama hii kwamba kila mtu hujichukulia hukumu mkononi, intiqam, intiqam, kulipa kisasi, kulipa kisasi kwa kila jambo. Mara nyingi unapolipa kisasi unachukua zaidi kuliko ile haki yako uliodhulumiwa mara nyingine, lakini Mwenyezi Mungu anakuchukulia haki yako vilivyo hasa kwa njia anayoipenda Mwenyezi Mungu, kwa njia ya rehema yake, pengine ikawa malipo haya akakutengezea pepo yako, na ni bora zaidi kuliko kuchukua haki yako duniani. Kila ukijiepusha na kulipa kisasi ni nzuri kwako. Na kuna mambo mtu anaonewa, anadhulumiwa kwa mipaka. Kuna mipaka kama haikupindukia mipaka, mtu anao uwezo katika tabia zake njema za kuwa anapenda kusamehe, na anapopenda kusamehe inakuwa mara nyingi alafu hii inaonyesha aina gani ya mtu mwema, mtu saleh. Anajua kwamba mwenzangu amekosa kosa ambalo linasemeheka. Kuna makosa hayasemeheki. Mtu dhalim anafanya jambo maksudi, utakukonea, kudhulumu haki yako, na wewe huna uwezo wakati mwingine pengine wa kuchukua haki yako kwake, na si mtu wa kwamba nastahiki kusamehewa. Hapo tena unamrejeshea mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanallah kwa kusema qaul hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hii hasbi Allah wa ni'mal wakil hii ina maana kubwa sana. Unapomwachia Mwenyezi Mungu haki yako kuchukulie. Mtume SAW salam alikuwa mbora kusamehe, akawa anasema alafu inda almaqdira, amesamehe watu Makureishi waliomtesa miaka 21, na alipowauliza madha tadhununa anni fa'ilun bikum, mnafikiri nitakufanyia nini mimi? Wakasema khairan akhun karim wa ibnu akhin karim, utatufanyia kheri wewe mtu mkarimu na mtoto wetu mkarimu. Kaliwaambia nini? Idhhabu, nendeni zenu, fa antum tulaqa, nimekusameheni. Na kisa katika kisa surat Yusuf alisema nini mzee? Na Yusuf alisema nini? La tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum, hakuna kulaumiana leo, nendeni zenuni, Mwenyezi Mungu atakufirieni dhambi zenu. Lakini inapofika hadi kama Mtume alivyofanya kwamba uadui wakuu wa watu na kuonewa dhulma kama hizi, Mtume saa salam Alikaa katika salatu kunut akiwapiza watu wa baadhi ya makabila walioua masahaba wake, akawa kila baada ya sala anawapiza. Qanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahran mutatabi'an fi adh-dhuhri wal-'asr wal-maghrib wal-'isha wa salati as-subh fi duburi kulli salah idha qala sami'a Allahu liman hamidah min ar-rak'a al-akhirah. Alikuwa Mtume sallam analeta kunut katika kila sala mwezi kamili, dhuhuri, asri, maghrib, isha, subhi. Baada kwenye kila sala akisema sami Allahu liman hamida, anawapiza na kuombea dua ya maapizo kwa hii hawa watu waliofanya adui. Kwa hivyo kuna mambo unarejesha kwa Mwenyezi Mungu ipite uadilifu wake subhanahu wa ta'ala, na kuna mambo alafu inda almaqdira, unasamehe. Waatbi sayi'ata alhasana la fala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, haiwezi kuwa jema na baya. Ilo baya idfa billati hiya ahsan, jambo baya, umetukanwa, umedhulumiwa, mambo ambayo unaweza kusamehe mtu hajakusudia, basi jifuatilie jambo la kheri kwa msamaha, na wewe Mwenyezi Mungu anakulipa zaidi kuliko kuchukua kisasi, kulipiza kisasi. Hadha wallahu a'lam.